Mabao ya Carlinhos dakika ya 48, bao la Haruna Niyonzima dakika ya 52 na lile bao la tatu likifungwa na Yakuba kunako dakika ya 64 ya mchezo. Na kikubwa ambacho kimetokea katika uwanja huu wa Mkapa ni mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa wakidai kwamba licha ya kikosi chao kuibuka na ushindi wa mabao mengi 3-0 hii leo dhidi ya kikosi cha Coastal Union, lakini wanaamini muunganiko watakwenda kuupata katika mchezo wa watani wa jadi wa Oktoba 18 katika uwanja huu wa Mkapa. Kama kikosi tayari kimepata muunganiko ama la, mchezo huo ndo ambao utaonesha kwamba kikosi cha Young Africans kimepata muunganiko ama hakijapata muunganiko.
Wale wamepoteza nafasi nyingi, sisi tumepata nafasi tumezitumia. Umeshanielewa eh? Lakini sio kama wenzetu wamecheza vizuri kuliko sisi, isipokuwa sisi tumepata tu faida ya pointi 3. Sijui kama unanielewa. Isipokuwa kipimo kizuri sana, kwa sababu nimeona walikuwa wanatafuta nafasi wamezikosa, sisi tumepata nafasi tumezitumia, lakini wamecheza wao vizuri kuliko sisi. Mapema sana kukuambia kimeelewana au hakijaelewana, lakini tarehe 18 ndio itaamua kama kikosi kimeelewana ama hakijaelewana.
Kocha anatuzingua, achia kufanya sabu, afu timu unaona hamna kiungo mbunifu. Nataka apatikane kiungo ambaye anaweza kaplani timu icheze vipi. Sisi kama mashabiki tunashukuru kupata ushindi wa goli 3, ila timu bado hatujafurahi jinsi inavyocheza. Yaani kocha sio mbunifu kiharaka kujua matatizo ni nini.
Mwalimu anaweza akaingia uwanjani kwenda kucheza, ina maana anavyoelekeza vijana tumepata pointi 3 muhimu na magoli 3, tamlaumu nini hapo tena? Nasema asante Mungu.
Lakini pia mashabiki waliojitokeza hapa katika uwanja wa Mkapa wengi wao wanamuimba sana Carlinhos kutokana na uwezo ambao ameuonesha leo, huku akifungua akaunti yake ya mabao pamoja na Yakuba ambaye pia amefungua akaunti ya mabao katika mchezo wa leo. Kutoka hapa katika uwanja wa Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka hapo uwanja wa Mkapa. Young Africans sasa wanakaa kileleni alama 13 wakiishusha Azam na alama 12 Azam wakiwa na mchezo mkononi. Kabla ya kwenda kuangalia michezo ya kesho Njenge, matokeo ya leo tunaona Azam tunasema Namungo wanapoteza, Gwambina wanaanza, lakini Yanga wanapata ushindi wa magoli mengi ambao walikuwa hawajaupata magoli 3, ikiwa ni mchezo wa mwisho kabla ya kwenda kukutana na watani wao wa jadi. Hii ina maana gani? Timu sasa ndo muunganiko umeanza kupatikana
Nafikiri unajua ujenzi wa timu ni mchakato. Kwa hiyo kuna hatua nyingi za kupita mpaka kufikia pale ambapo pengine wanayanga wanajaribu kupatamani labda kupafikia, lakini mimi bado naamini kwamba jambo jema zaidi kwao ni kuona kwamba timu inapata matokeo. Sifikiri kama haya mambo ambayo nimesikia hapo mashabiki namna wanavyosema hawajaridhishwa sijui timu inavyocheza na nini. Mimi nafikiri jambo muhimu sana kuliko vyote wao ni kuona timu yao inapata matokeo, kwa sababu ukizungumza namna ukisema hujaridhishwa na namna ambavyo labda timu inacheza, unajua unaweza ukapata maswali mtu kichwani. Anachokihitaji shabiki ni nini? Matokeo au mpira mzuri?
au pasi nyingi.
Na kila mwalimu ana namna yake anayoamini katika mpira. Sio kila mwalimu utakayekuwa naye basi atakupa mpira wa pasi nyingi. Kuna mwalimu ambaye yeye ana namna yake ya kucheza ili mradi timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo jambo jema ni kuona kwamba wameshinda mechi nyingine tena. Tena jambo zuri ni kwamba magoli yamekuwa ni zaidi ya moja, tofauti na mechi zao nne za kwanza ambazo walionekana wanapata goli moja moja tu. Kwa hiyo kunaonekana kuna mwelekeo chanya ambao unapatikana, japokuwa bado mwalimu anapaswa kuendelea kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba anajenga kikosi ambacho kitaonekana kuwa na maelewano zaidi, kwa sababu bado ukiangalia magoli ambayo wamefunga Yanga siku ya leo, nafikiri magoli mawili yametokea upande mmoja kwa krosi, kwa maana kwa hiyo nafikiri bado kuna kazi ya kuifanya, naweza kusema. Sifikiri kwamba tayari ndio ule muunganiko wanaosema watu kwamba
Mwanzo umezungumza vizuri. Wakati mwingine tunasema inapendeza kuona timu inapata ushindi na timu pia icheze vizuri.
matokeo ndio jambo la muhimu.
Wakati mwingine inapendeza kuonekana hivyo, lakini wakati mwingine timu zote haziwezi kufanana zikawa zinapiga mpira mwingi na zikashinda.
Yes, kipaumbele cha kwanza cha timu ni matokeo ya ushindi kabla ya kitu kingine chochote kile.
Ni ushindi.
Ikitokea mmeweza kupata matokeo na mpira mzuri, inabaki kuwa ni faida ya ziada ambayo mmeipata. Lakini nadhani hata unakuta kwenye makubaliano na mwalimu, nadhani kitu cha kwanza ambacho kinamhukumu mwalimu ni matokeo endapo yanakuwa hayaridhishi.
Japo tumeshashuhudia kuna walimu wameshafukuzwa, si tu kwamba timu haipati matokeo, timu inachukua kombe lakini uchezaji wako hautoridhishi, unaondoka.
Sasa hapo ndio inategemea ni timu hiyo ina ikoje. Kwa mfano timu kama Juve Wana uwezo wa kumfukuza mwalimu kwa staili hiyo ya kusema kwamba haturidhishwi na kitu fulani. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo kiu ya ubingwa wa ligi ya Italy sio kubwa kwao kwa sasa. Lakini kwa timu kama Young Africans ambayo ina misimu mitatu haijatoa ubingwa wa nyumbani ama kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, nadhani kipaumbele cha kwanza kwao kinapaswa kuwa ni kuona timu inapata matokeo kabla ya waweze kuangalia namna gani wanaweza kuwa mabingwa kuliko kufikiria timu inacheza vipi.
Ya kuwapa ubingwa. Haijalishi unaangalia mpira huku una Panado, haijalishi.
Sasa
Nilikwambia tuko na wageni wetu kwa ajili ya Nondo Cup, lakini naamini wao pia wanafuatilia mpira na huenda labda wana chochote cha kushare. Kwanza wangeweza kujitambulisha hapa. Karibu mwenyekiti Ahmada, fahamu jina hilo, labda wanaweza kuwa huko mtaani wanakujua kwa majina mengine ama zaidi ya hapo, unaweza ukajitambulisha.
Kweli mimi naitwa Hamisi Ahmada, lakini maarufu Ahmada kwa sababu hilo ndo jina la mshahara, jina la kazi, jina la kiwango.
Juzi nilikuwa napewa CV yako, da, kasema hatari sana. Tutazungumza baadaye brother.
Mimi kwa jina naitwa Mrisho Hussein. Kwa jina mimi naitwa Mrisho Hussein, ni msemaji wa Tori Combine.
Tororo Combine.
Yeah.
Sawa sawa. Na nyie pia mnajua mnafuatilia hizi Simba, Yanga, mwenendo wao. Unajua ndo mchezo wa mwisho hii, kitakachokuja huko sasa hivi ni dabi.
Yeah.
Kwa wewe uko upande gani?
Upande wa timu?
Kwa hizi mbili hizi.
Kwa hizi mbili mimi mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba.
Kwa sababu napenda burudani. Mimi ni mshabiki ambaye napenda burudani.
Pasi nyingi na ushindi.
Ndio hivyo, yani ndio ukitaka burudani tafuta timu yenye pasi nyingi na unashinda goli nyingi. Na maana muda kipindi cha nyuma kwa shabiki wa Arsenal, nilikuwa napata ugonjwa wa moyo, napata pasi nyingi magoli siyaoni. Ikabidi nitulie pembeni kwa nipumzike, japo kwa kifungo leo inaniuma.
Sawa, unaizoom vipi tarehe 18?
Tarehe 18 ya mimi na imani itakuwa ni dabi ya kihistoria. Itakuwa ni dabi ya kihistoria kwa sababu Yanga na kikosi kizuri, isipokuwa mpaka sasa wanahangaika na muunganiko wa timu. Yanga na kikosi kizuri kwa sasa hivi, ila Simba na kikosi kizuri zaidi ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo kuna wachezaji ambao Yanga wanabezwa au Yanga watu wanaibeza Yanga na wachezaji wanabezwa wachezaji na Yanga inabezwa. Kwa hiyo Yanga wanajiandaa ajili ya tarehe 18 waoneshe uwezo wao. Na maana kuna baadhi si mshabiki si kiongozi kwa anahojiwa hapa. Kuna kitu kazungumza. Kwa tarehe 18 ndio tutajuana, sitapambana.
Ndio kama muunganiko upo au vipi?
Kwa maana kwa tarehe 18 mimi na imani itakuwa ni dabi ya kihistoria tofauti na ile ya juzi goli 4, haitakuwa hivyo.
Sawa, Ahmada, wewe uko upande gani?
Mimi kwa kusema ukweli mimi niko upande wa kiumeni, sipo kikeni. Mimi Yanga Afrika. Piga ua garagaza.
Kwa wananchi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ushindi wa leo safi kabisa.
Yaani burudani kabisa.
Au ndio unaashiria matokeo ya kesho?
Hayo matokeo ya kesho ni mengine kwa sababu Yanga ameshinda goli 3, sisi tunaenda kesho sio kwa ajili ya goli 3. Tunaenda pale yani kwa kuweka historia. Anakula goli 8 toroli, tunarudi zetu Ubungo, tunasherehekea ushindi wetu.
Na mwenendo wa timu yako ya Yanga na kuelekea dabi na namna ambavyo unawaangalia Simba, wewe unawaangaliaje?
Mimi nafikiri kwamba ni siko tofauti sana na mwenzangu. Yanga sasa hivi tatizo ni muunganiko. Lakini taratibu wanaanza kuelewana. Kama unavyojua kocha mgeni, wachezaji wengi wageni, na kuelekea mechi ya tarehe 18, mimi nafikiri kwamba ni zile njia walizokuwa wanapita wenzetu yani katika kupata matokeo, maduka yote tushayaondoa. Tushaondoa maduka yote. Sasa hivi wapo watu kwa ajili ya kufanya kazi tu pale.
No. Haya, tutakuja kuzungumza hayo.
Sasa yeah.
Tunasubiri tarehe 18 sio mbali.
Nitaka kuongeza jambo Mkazuzu kwenye defense ya Young Africans, dakika 360 haijaruhusu kutikiswa kwa wavu wake. Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro tangu wameanza kucheza pamoja, Yanga inaonekana haijaruhusu nyavu zake kutikisika. Kwa hiyo wanaonekana kwa haraka zaidi, inaonekana sehemu ya ulinzi wameanza kupata kile ambacho mwalimu anakihitaji. Labda pengine ni faida ya kuwa na wachezaji wengi wa sehemu ya ulinzi wametoka katika vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, kwa maana Kibwana Shomari aliyetoka Mtibwa, yule Mustafa Yasin Mustafa ambaye na Bakari Mwamnyeto ndo wachezaji wapya ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi ambao wote ligi ya Tanzania bara wanaijua vizuri.
Polisi.
Kwa hiyo nadhani kumekuwa kuna faida ya jambo hilo na linafanya Yanga ionekane.
Au wapinzani dhaifu, kwa sababu unaweza kuwa mfungu ila kwa sababu ya upinzani si ubora wenu.
Mimi siamini kama wapinzani dhaifu.
Kwa sababu mfano ukiangalia mchezo pia kuna makosa ambayo unasema Coastal Union wao wenyewe ndo walishindwa, lakini si ubora wa beki.
Mimi kupoteza nafasi kwa timu yoyote ni jambo ambalo linaweza tu kutokea. Ndio maana hata Simba tunaiona ambayo ndio mabingwa watetezi, tunaona mara kadhaa wanapoteza nafasi. Kwenye kesi ya kusema wapinzani sio dhaifu, tazama wapinzani gani ambao Yanga wamekutana nao. Wamecheza na Kagera ambao mara kadhaa tunafahamu inazisumbua sana hizi timu. Mtibwa wamecheza nayo tayari tunafahamu namna ambavyo wanakuwa wasumbufu. Kwa hiyo sifikiri kama wapinzani ni dhaifu.